Maandamano ya amani kupinga mashambulizi na mauaji yanayoshuhudiwa na ulimwengu katika sehemu ya Mashariki. Makabiliano hayo kati ya Israel na Palestine yamepelekea vifo vya watu kadhaa na uharibifu mkubwa wa mali, licha ya shutuma kutoka kwa baadhi ya viongozi wa mataifa mbalimbali kote ulimwenguni. Wakati huo huo, viongozi wa kidini ukanda wa Bonde la Ufa pia walipaza hisia zao wakiutaka ulimwengu kuingilia kati na kuzuia uhasama unaoshuhudiwa kwa sasa. Makabiliano haya yalianza katika msimu wa Ramadhani.
The right to be able to demonstrate and to picket. It gives any Kenyan the right to be able to demonstrate and picket. Katiba ya Kenya iko wazi. We are not second class citizens. We are not lesser. But we should not lessen our women who went out on the forefront to put their names and their identities. Ili baada ya hapa wao ndio ambao kwamba who will be the ones who will be victimized because of our actions. Voices cannot be drowned. Voices can never be drowned. But let those voices not be at the expense of our sisters. Let those voices not be at the expense of these little kids who are here.
Kinachowapata Mpalestini utungu ule ule inatakikana na sisi tuuhisi. Kwa hivyo ombi letu tunalitoa kwa nchi kubwa za dunia, madola makubwa ambayo tunaamini wanaweza wakiwa wataka.
Na huenda bandari ya Lamu ikaanza shughuli zake wiki hii.